Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kwenye chocho ya Jicho la Uswazi nimekuambia leo chocho imembambanya Nuhu Mziwanda, au sio bwana? This time kuna project inaitwa Amina. Pige story kidogo na Nuhu tufahamu huyu Amina huyu amekaaje, au sio? Nuhu, inakuwaje bro?
Kama kawa mwanangu.
Fresh.
Yeah, I'm good.
Amina, tuanzie hapa. Kwa nini Amina?
Ni idea tu, ni wimbo ambao tulikuwa tuna rekodi studio. Kwa hiyo tulikuwa tuna kwenye kupiga kodi nini, mimi nikajiona naimba tu Amina. Kwa hiyo ni vibe. Yaani ni vibe, sio kama zamani ile mtu unatoka unasema naenda studio leo naenda kurekodi nyimbo inaitwa Amina. No, ilitokea tu vibe. Yeah, ikaja hivyo Amina. Kwa hiyo ni love song, wimbo ambao mtu yote anaweza kusikiliza ukiwa umetulia kwenye gari, ukiwa nyumbani club. Yeah.
Okay, Amina ni ngoma ambayo jina haliendani na maisha yote yale ya Nuhu.
Yeah, kuna ni kitu cha tofauti, ni kitu cha tofauti.
Okay.
Tofauti.
Kwenye ngoma tumeona umemshirikisha mwanao ambaye upo naye Smart, au sio? Kwa nini? Yaani umesema ni vibe. Ilitokea ni vibe ukiwa na Smart Studio au ni wewe ulirecord verse kadhaa lakini baadaye ukasema ngoja nimvute mwanangu, au mazingira yalikuwaje kukamilisha hii project?
Kwanza ukiachana na Uwana, Beni ni msanii ambaye yuko Last Born Record, yuko under, yuko chini kabisa Last Born Record. Umeelewa? Kwa hiyo tunafanya kazi lakini sio kishikaji. Hii ni kazi, kwenye kazi tunakuwa tunafanya kazi na kwenye ushikaji unabaki kama ushikaji. Lakini pia Amina ni wimbo ambao tayari nilikuwa mimi nishaurekodi. Umeelewa, verse moja na ukawa umekaa ndani muda mrefu sana. Umeelewa? Ila kuna bahati nzuri akaja siku akausikia Beni, akaniambia Nuhu, mimi naweza kufanya kitu. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona okay, kwa kuwa ni msanii ambaye pia anahitaji kufika sehemu fulani na pia yuko studio kwetu Last Born Record. Basi nikamwambia okay, nyinyi mtaingiza vocal sababu kuna mdogo wangu pia ni producer katika studio yangu. Maana nikamwambia okay, mtapata time na special, mtaingiza afu mimi mtanisikilizisha. Umeona? Basi wakaja wakanisikilizisha, nikaona du, yeah, katendea haki sababu mimi ukiangalia nimeimba international, yeye kaja kafanya bongo flavor. Umeona? Kwa hiyo ni wimbo ambao una ladha zote mbili, una ladha ya muziki wa ambao unaweza kwenda mbali na muziki pia wa nyumbani ambao watoto wa kike nani wanaweza wakapenda. Umeelewa? Kwa hiyo nilijaribu kufanya kitu kama hicho, lakini aim yangu kabisa nilikuwa nataka nifanye na Vanessa. Umeelewa? Lakini nikaona Beni kafanya kitu kikubwa na kitu kizuri. Kwa nini isitoke? Umeelewa? Project zingine tutakuja tutafanya na watu wengine. Kwa hiyo hivyo katokea hivyo vibes nini, ngoma imetoka kali, tufanya mixing, mastering, tukashoot video. Na ni wimbo pia ambao ulikuwa upo ndani muda mrefu. Kwa hiyo muda wake wa kutoka kwa umefika, tumeachia. Na ni nyimbo pia ambayo Ben Smart nampa sehemu nzuri sana katika muziki wake. Nashukuru watu wamempokea, watu hawajamfanyia uvivu. Unajua sasa hivi kumtoa msanii mpya ni ngumu sana, lakini nashukuru Mungu kuna wepesi fulani ambao upo, Mwenyezi Mungu mwenyewe anatia wepesi kwa yeah.
Wepesi ambao unapita, nitarudi kwa Beni pia tusikie. Nimalizane na wewe kwanza Nuhu. Project ambayo umeiachia sasa hivi ni mwezi wa 12 tu ambao tunakwenda kufunga mwaka. Pengine target sasa ya muziki wa Nuhu yeye binafsi ni nini na kipi ambacho amekifikiria kwenye hii project this time?
Target yangu kwanza nataka sana nitoke nje ya East Africa. Niwe msanii wa Africa, sababu East Africa hakuna mtu ambaye hamjui Nuhu Mziwanda. Kila mtu anamjua Nuhu Mziwanda, najua kama kuna msanii anaitwa Nuhu Mziwanda. Nishafanya sana vitu vikubwa katika muziki wangu East Africa. Kwa hiyo sasa hivi jicho langu lingine liko nje zaidi. Nashukuru watu ambao wanafanya nao kazi pia, Fact Junior kuna nguvu zake pia naeka. Umeona ukiangalia account yangu na Blue Tick sasa hivi ni vitu ambavyo vinanipa wepesi mimi kuweza kuwasiliana pia na wasanii wengine, hata DM wanakuwa wanajua kabisa huyu ni msanii ambaye ana nguvu nchini kwao. Kwa hiyo DM zinajibika kirahisi. Kuna baadhi ya wasanii tuna chat nao, tumebadilishana namba Instagram, sitaki kuwataja, lakini kuna project pia zitafanyika kwa ajili ya kupeleka muziki wangu mbali zaidi. Kwa hiyo ule hata ukimya wangu pia ulikuwa una maana. Umeelewa? Ulikuwa una maana. Kuna vitu nilikuwa natengeneza vingi vizuri kwa ajili ya mashabiki wangu. Kwa hiyo mashabiki tu wawe tayari kwa ajili ya kupata muziki mzuri kutoka kwa Nuhu Mziwanda.
Okay, mashabiki wawe tayari kupata muziki mzuri. Kuna vitu this time vinaendelea kwenye game, watu wanavitumia kama drama, lakini ni sehemu ya vitu ambavyo Nuhu yeye alivipitia kama maisha yake halisi. Sasa hivi ambapo Nuhu yeye anahitaji tu kufanya muziki real, na huu muziki pia unahitaji watu wanaona kama unahitaji drama hizi na nini. Wewe sasa game unaionaje Nuhu? Game kama inataka drama, na hizo drama ambazo wanazifanya wewe kama ilikuwa ndo maisha yako umeacha, unafanya tu muziki sasa hivi.
Drama zinasaidia, lakini drama zinakupa tu una trend tu mtandaoni, lakini end of the day ukiandaa show kama Wachingo Makali, hawezi wakaja watu ambao wanapenda drama kwenye show. Kwenye show wanakuja mashabiki wako ambao wanapenda muziki wako kweli. Umeelewa? Ndio analipia 10,000, 15,000 yeye kuja kwenye show yako. Lakini wale mashabiki wengine ambao wanafuatilia maisha, ukiandaa show hakuna wale huwaoni.
Ndio maana unaweza kuona msanii mkubwa na trend mtandaoni sana, lakini akienda kufanya show hapati watu. Naweza nikakupa mfano, nakupa mfano wa Christian Bella. Ni msanii ambaye sio drama, lakini show zake akiandaa Christian Bella anajaza babu. Umeelewa? Lakini kuna wasanii ni wa drama, lakini akiandaa show hamna kitu, sababu anatengeneza fan base aina mbili ya watu wanaofuatilia maisha na watu wanaofuatilia muziki wake. Sio mbaya, umeelewa? Lakini kwa mwanamuziki si nzuri. Kwa hiyo ina uzuri wake na ubaya wake. Labda wewe unafanya hizo huku unaachia hit song. Lakini kama unafanya hivyo afu unaachia ngoma ambazo hazina mpango, ni kitu kibaya sana ambacho mimi nimejifunza pia na nakijua pia. Sababu nishazunguka sana kwenye shows, nishafanya sana show mikoani. Kwa hiyo huwezi kunidanganya kitu. Kwa hiyo naelewa kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru Mungu najua kitu gani nafanya, sababu ya kujifunza nyuma. Kwa hiyo drama sawa zipo. Na hizi drama tunazozungumzia mara nyingi sana ni kuhusu mapenzi. Watu utaona tu wana show off, mpenzi mpya, mpenzi mpya, mpenzi mpya. Kwa mimi kwangu sio show off. Mimi nikipata mpenzi kweli watu watamjua. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi sijapata bado mpenzi ambaye mimi naona kweli anaweza akawa mpenzi wangu.
Sasa hivi Nuhu yupo single kabisa.
Yeah, of course. Kwa hiyo ikitokea nita show off ni mpenzi wangu, nita show off kama mpenzi wangu, ila sio kama drama, kama natengeneza sijui, no, sababu mimi siko hivyo. Vitu vyote vilikuwa vinatokea kweli, ni real life, ni vitu ambavyo nilikuwa napitia. Kwa hiyo kila msanii pia anakuwa na mipaka yake na kazi yake, anajua mwenyewe anavyofanya. Lakini drama kwa msanii kiukweli, kama unazitengeneza, kama unakaa una create drama kwa ajili ya kitu fulani, no. So mziki ni sikio, shabiki ana sikio, anapenda nyimbo, anapenda mziki wako. Mimi napenda fan base ambayo iko strong sasa hivi, ambao watu kweli wanasema wanampenda NUHU MZIWANDA kupitia muziki wake. Ndio maana mimi hata nikiachia ngoma, nisipoona hata nimepost ngoma yangu haina comment nyingi, I don't care, najua wale wana comment wale ndio mashabiki wangu wa kweli. Lakini unaweza kuona msanii anaachia ngoma, akipost tu unapata comment buku buku mbili, lakini mule kuna fan base haina tofauti. Kwa hiyo kuna kitu nakitengeneza ambacho faida yake mimi pia nishaanza kuiona. Umeelewa? Kuna baadhi ya watu wanasema yes dogo, you have to do it, fanya hivyo, kuwa hivyo, utafika mbali. Hatukupi hata mwaka, utafika mbali sana. Achana nayo mambo, do your music, fanya muziki wako, tengeneza fan base yako ambayo iko strong, watu ambao watapenda muziki wako, sio maisha yako. Hayo mambo mengine yatakuja yatafuata. Yeah man.
Situation ambayo aliipitia Nuhu kwenye mahusiano na Shilole ni moja kati ya story ambayo wengi wanaamini kwamba ni maisha tu ambayo uliyapitia, lakini wapo ambao wanachukulia kama pia ilikuwa ni sehemu ya hizi drama ambazo tunazizungumzia. Uhusiano wa Nuhu na Shilole, wewe unaamini ulikuwa na faida kwenye muziki wako au ulikuwa na athari?
Kwanza hayo mambo mimi kuzungumziaga sipendi, sababu nikizungumzaga yanakuja naleta mtafaruku mwingine kwa watu wengine, sababu mtu tunayemzungumzia pia ni mtu ambaye yupo kwenye ndoa. Lakini mimi napendaga sana kukatisha hizi story. Yani mimi sasa hivi ni New Mziwanda. Story hizi za shishi tena zina maana. Ila naweza nikasema tu short and clear, mimi nilikuwa mdogo wakati na date na ule bidada. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kushika akili yangu. Mimi labda nilikuwa kweli in love, nampenda kweli kutoka ndani ya moyo wangu, lakini inawezekana yeye alikuwa yupo na mimi kwa sababu tu labda trend, afanye kitu hiki kitu hiki, watu waongee kwa na date na mtoto mdogo, umeelewa? Lakini yawe ajali. Kwa hiyo ilikuwa ina msaada kwake, lakini kwangu inawezekana ilikuwa ina msaada wa kunifanya watu wanijue, lakini pia watu wakakujua na wakakudharau vile vile. Umeelewa point yangu? Kwa hiyo watu wanaweza wakakujua lakini wakawa wanakuchukulia poa. Umeelewa? Hakuna kitu kizuri kwenye maisha hasa ya muziki kama respect. Watu wa kuheshimu. Lakini mimi watu walikuwa wananionea sana huruma, wanaona da yule dogo yule, sema mbona dogo yule, mbona Mnyamwezi, alafu dogo mbona anaweza kabol tu na mtoto yoyote mkali, umeelewa? Kwa hiyo kuna hizo ambazo mimi kwangu zilikuwa sio nzuri na nilikuwa sijui sababu nilikuwa mdogo kweli. Umeelewa? Kwa hiyo okay, mambo haya yametokea masinema kwake upande wake, sasa hivi hayapo tena. Ndio maana unaona kila mtu anafanya mambo yake na kila mtu anafanya muziki wake kwa njia yake mwenyewe, na mashabiki wenyewe wanajua yupi real ambaye anajua kufanya kitu ambacho watu watapenda na yupi ambaye anazingua. Kwa hiyo end of the day mimi nimekuwa tu kiakili, najua kitu gani nafanya, sipo huko, na nashukuru Mungu pia yale ni mapito kwangu, ni kitu ambacho kimenifunza vitu vingi sana katika muziki wangu. Umeelewa? Kwa hiyo nikiona tena nakosea tena kusema eti ni date na mwanamke sasa hivi tu, mradi ni date naye tu. Kwa hiyo mwanamke lazima ajipange kwanza. Anajua kabisa anaenda kudate na mtu ambaye kashapita kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mtu anaweza kanidanganya. Kwa hiyo bado nipo hivyo, nafanya muziki wangu, ya najua mashabiki zangu still bado wapo, wanafuatilia kazi zangu, that's it. Yeah.
Uhusiano wa Nuhu na Shilole wa kishikaji wa maisha tu kifamilia upo kwa sasa hivi?
Hapana, sina ushikaji naye.
Yeah, hatuna ukaribu kabisa, yani kabisa hatuna ukaribu. Hata kuonana tujaonana naweza kusema ni miaka na miaka.
Miaka kibao.
Yeah, tujaonana kabisa.
Blaza Nuhu, nimekuuliza hapo hapo kwenye uhusiano wako wa kishikaji sasa hivi na Shilole, kwa sababu pia wakati tunaona ndoa ya Shilole wakati anaolewa na Uchebe, mwezi mmoja tu hivi tulisikia pia story kwamba hakukuwa na uhusiano mzuri kati yako na Uchebe. Tutaka kufahamu pia hili ni kweli?
Ujue uoga kama huo mtu lazima awe nao. Kwa sababu mimi ni Nuhu Mziwanda, unajua end of the day. Yeah.
Wewe ni Nuhu Mziwanda, lazima uoga uwepo.
Yeah, lazima mtu aogope, si unajua? Lazima aogope, lakini hakuna chochote. Jamaa inabidi awe free tu na ndoa yake, awe huru, afanye mitikasi yake kama mume. Umeelewa? Na ajiamini, sababu end of the day yule mwanamke, alafu mwanaume sio mimi tu. Kumbe inawezekana hata anakatwa na mtu mwingine tu ambaye sio Nuhu Mziwanda, lakini uoga na kuwa nao kwangu nahisi sababu mimi ni Nuhu Mziwanda. Yeah.
Na wewe pia ushasikia hiyo hali na ukaona kabisa kwamba da, mchizi ananihanya.
Mimi nasikia stories, nasikia vitu vingi, ni kama hivi watu wakinioji, mara nyingine wananiambia unatafutwa, unasikia unatafutwa. Kwa hiyo sijui sasa kama watu wana create au ni kweli, lakini jamaa awe free, awe free na mtu wake afanye vitu vyake. Yeah.
Kwenye story ya kwamba unatafuta, hii ni story ambayo nimeisikia pia juzi na nimeona pia kwamba akizungumzia hiyo story, na ni baada ya pia wewe kuzungumzia sana mahusiano yako na Shilole kwa kipindi kile, hususan ulipozungumzia masuala ya kishirikina. Hapa pia tukasikia story kwamba mchizi anasema kwa nini unamuongelea mke wake kwa yeye ni Muislamu na nini, hawezi kufanya vitu kama hivyo vya ushirikina na nini, lakini wewe umeenda public umezungumza swala hilo.
Mimi ujue najibugi swali kutokana na ninavyoulizwa, na hakunaga kitu ambacho mimi sikipendi katika muziki wangu kama maswali kuhusu huyo dada. Yaani kila interview yangu mimi lazima nitaulizwa kuhusu hayo, alafu yule tumeachana naye muda sasa hivi ujue miaka 5. Kwa hiyo means kuna nguvu bado ipo kwa watu ambao wanahitaji sana kujua. Lakini sasa watu wasiforce. Umeelewa, wasiforce mambo mengine ujue ni mambo ambayo yanapita, itabidi yapite tu. Yaani hivi vitu viishe. Mimi naomba hata siku nyingine nikija kufanya interview sehemu nisiulizwe kabisa kuhusu maswali kuhusu, kama nikijibu mimi najibugi kwa ajili nataka yaishe. Lakini nikijibu naonekana namuongelea nani? Namuongelea mtu wakati mimi sipo huko. Sipo, mimi nafanya music sasa hivi, nimebase kwenye muziki wangu. Mimi nataka kutengeneza vitu ambavyo ni vikubwa kutoka kwa Nuhu Mziwanda. Sio mambo hayo tena. Kwa hiyo sijui nikwambiaje yani. Yaani mimi nashindwa hata cha kuongea kiukweli.
Kwa hiyo nataka tulimalize tusiongee kabisa hizi stories za huyu dada.
Mimi siwezi kukupangia kazi yako ya kufanya, lakini hayana maana sana. Hayana maana sana kama mashabiki wanavyotaka kujua project zangu zingine mpya zinazoendelea na vitu vingine kutoka Last Born Record. Umeelewa? Kwa hiyo stori za bidada ziishe. Jamaa kama ana hofu asiwe na hofu, yule ni mke wake. Umeelewa? Yeah.
Okay. No, tukiachana na hapo, Nuhu ni msanii ambaye ni moja kati ya msanii ambaye aliingia kwenye maisha ya ndoa mapema sana. Ni msanii ambaye tukiona ukiwa kwenye maisha ya ndoa mapema sana. Wapo watu wengi maarufu ambao wapo kwenye mahusiano na wanaolewa, lakini ndoa nyingi zimekuwa hazidumu za hawa watu maarufu. Unadhani tatizo liko wapi kwenye mahusiano ya kimapenzi ya watu maarufu wanapoamua kuishi kama mke na mume?
Ujue ndoa bwana, ndoa sio kitu kidogo. Mimi nimepitia. Na kuishi kwenye ndoa mtu, sisi vijana tuna kitu kimoja, ukishaingia kwenye ndoa unajisahau sasa kama wewe ni mume. Unataka tena kuendelea kuishi vile vile ulivyokuwa unaishi kama na washikaji, kisela, wakati hiyo haitakii, inabidi uishi private life. Umeelewa? Kwa hiyo si ndoa zetu zinatukosti sana sababu ndoa zetu zipo mtandaoni. Umeelewa? Hicho ndio kitu ambacho kinatukosti sana, lakini hakuna kitu kizuri kama maisha yako ya ndoa ukawa umeweka pembeni na muziki wako ukawa umeweka pembeni, mke wako akawa mke wako. Mimi naweza nikatoa mfano pia hata Baisa anaishi vizuri na mke wake, sababu mke wake ni mke wake na maisha yake ya muziki ni maisha yake ya muziki. Umeelewa? Kwa hiyo amejua hiyo, lakini mistake hizo nyingi zinatokea hivyo sababu ya vitu kama hivyo. Mtu utajikuta unakaa nyumbani kwako lakini unakaa na washikaji tena. Umeelewa? Ambao wapo ambao hawana maana, kumbe wewe ni mume wa mtu na yule ni mke. Kwa kuna respect inabidi iwepo hiyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea humo kati, labda maneno maneno, labda huyu ataongea hiki kwa huyu, huyu atafanya hiki, kila mtu ataongea neno lake. Umeelewa? Lakini ndoa ni private life, ni ninyi wawili, watu mnaweza mkafika mbali kiukweli. Lakini kama bado tunaishi tena maisha ya kisela yale, kuangalia washikaji nini, haina maana kiukweli kwenye maisha ya ndoa. Haina maana kabisa. Yeah.
Bazano, tumepiga story nyingi, hebu tumalizie na hii, nirudi kwa Ben Smart.
Katikati niliona posti ambayo sikuweza kuielewa vizuri ya mtoto ambaye ulimposti ambaye ni mtoto wako. Nilitaka kufahamu ni mtoto yule ambaye tulikuwa tunamfahamu way back au Nuhu aliongeza?
Mimi na watoto wawili sasa hivi. Yeah, na mtoto anaitwa Anya wa kwanza ambaye nilizaa na Nawal, na mtoto mwingine wa kiume anaitwa Didi. Unaelewa, huyo watu wengi bado hawamjui.
Didi mwenyewe yule Unyamwezini.
Hamna, mimi napenda kumuita Didi lakini jina lake kabisa ni Naftal. Ana jina la babangu, na mtoto wangu wa kwanza Anya na jina la bibi yake ambaye ni mama yangu. Lakini mimi napenda kumuita Didi kama tu AKA basi. Lakini na watoto wawili sasa hivi, kwa mimi ni baba wa watoto wawili. Mtoto mwingine ni mdogo kabisa, hana hata mwaka. Unaelewa, nimezaa na msichana, nikaona so issue kama unataka kuzaa poa, zaa. Kwa hiyo na mtoto of course wawili. Yeah.
Watoto wawili. Nuhu kwa sasa yupo single, tegemee kumuona Nuhu akirudi kwenye maisha ya ndoa.
Inawezekana sababu maisha ya ndoa ni maisha ya heri na ni maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, sio maisha ya kuzini. Ikitokea nikapata mwanamke ambaye naweza kuona na nguvu ya kuweza kuishi na mimi vizuri, umeelewa, na tukaelewana vizuri na akawa ni mwanamke wa tofauti, basi mi nitaoa kiukweli. Siwezi kusema mi sitooa, nitaoa sababu hata mamangu pia anapenda sana nioe. Anapenda sana nioe sababu hadi sasa hivi haelewi mwanangu yuko upande gani. Kwa hiyo inamchanganya sana akili. Sijapeleka mwanamke kusema nimemtambulisha hata mchumba. Kwa pia mzazi namchanganya, lakini ikitokea nimepata mwanamke ambaye yuko perfect, mimi nitaoa.
Okay. Story tumepiga nyingi brother, lakini kikubwa ni Amina. Hebu zungumza sasa na wale ambao wanataka sasa kuendelea kuenjoy na Amina ambaye hajapata nafasi ya kumcheki Amina.
Okay, kikubwa tu mashabiki wa NUHU MZIWANDA, mashabiki wa muziki wa NUHU MZIWANDA, Last Born Record hiyo hapo tayari tuna vichwa viwili, Bi Aisha pamoja na Ben Smart. Bi Aisha tayari alishare project yake inaitwa Kamanda, umeelewa, na support yake kweli tumeiona, video yake iko YouTube tayari, imeshutiwa na Traveler. Ni project ambazo ziko chini ya Last Born Record, umeelewa. Sasa hivi pia kuna Ben Smart naye project yake tumeanza kufanya na mimi, japo alianza kuachia naye project nyuma, lakini pia tupo kwenye safari. Kwa hiyo kikubwa tunahitaji sana support kutoka kwa wasanii hawa wapya kutoka Last Born Record ili tuweze kukuza zaidi muziki wetu na sisi tupate nguvu zaidi ya kuweza kufanya vitu vikubwa katika muziki wetu. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tunahitaji sana support wadau medias kama hivi, simu tofauti tofauti kwa wasanii hao, Bi Aisha pamoja na Ben Smart kwa ajili ya kuwapeleka pale, sababu ni wasanii ambao mimi nawaamini kiukweli na wanaweza wakafanya vitu katika muziki wetu na wanaweza wakaleta ladha mpya pia katika muziki wetu. Yeah, kwa watu wa subscribe to YouTube account yangu Official Nuhu, wawe wa kwanza kupata project zangu za kila siku, mtu awe yani anapata vitu on time. Maana kwa watu wa subscribe pale Official Nuhu YouTube. Hi. Yeah.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.